Nikwambie kwamba wewe ni wa kwanza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani hizo zinazoitwa mbegu za kiume zinapokwenda kutungishwa mimba sasa, wanasayansi wanasema hivi ya kwamba huwa ni nyingi sana, hata mamilioni.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hizo mbegu milioni, mbegu moja namaanisha ni mtoto mmoja.
Moja.
Sijui kuna mtu ananielewa.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mbegu moja ni mtoto mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo watu wanakuja wanataka kuzaliwa milioni, sijui milioni 10, zinazidi sijui elfu ngapi, zote zinakuja zinataka kuja kuzaliwa. Kwa mfano ni Beatrice anataka, yani Beatrice yuko kati ya watu 1000 kama 10,000. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko humo ndani nani? Nani? Beatrice. Yuko humo ndani. Nataka nikwambie kwamba wewe sio wa mwisho.
Ndio.
Ukiwa wa mwisho sio mpango wa Mungu. Katika maisha yako unatakiwa kuwa wa kwanza, kichwa na sio mkia.
Amen. Yes.
Hizo mbegu zinataka kuja kutungishwa mimba ili zizaliwe duniani.
Ndio. Ndio.
Zote zinataka, huyu anataka, na wengine wa kiume walikuwepo, wa mapacha walikuwepo. Sasa wanakaa, wanaanza kuhesabu mpaka 3, mwanze safari ili mpate kwenda kuingia sehemu ambapo utatokea duniani. Haleluya.
Amen.
Wanakuwa na hesabu 1, vitu ziko pale, 2,
Amen.
3, wanagongana gongana, wanagongana.
Ndio. Wanapigana pigana. Ndio.
Yaani huyu anajibiti ana overtake, sema kwa overtake. Sema kwa overtake. Sema kwa overtake. Haleluya. Beatrice aka overtake, aka overtake wakina Johnny, aka overtake, aka overtake, aka overtake, aka overtake, akaingia, akapenya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoingia mlango kafanyeje? Beatrice akaanza kukua kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Haleluya. Kidogo kidogo. Baada ya hapo akazaliwa.
Akazaliwa.
Kwa nini ukubali kwa wa mwisho? Wa mwisho sio asili yako. Kuwa wa mwisho sio asili yako. Wewe ni wa kwanza. Wewe ni wa kwanza. Sema, ee Bwana Yesu, nita overtake, nita overtake wanaonizuia kufikia mafanikio. Nita overtake wanaonizuia kufikia malengo yangu. Nita overtake wanaonizuia kufikia baraka zangu.